Njoo mtu wa familia.
Kilichotendeka na kweli sio kizuri. Tuliposikia tu, kwa kweli akili zetu zimepotea. Kitendo katika mkoa wetu wa Mbeya ni kitendo ni cha kwanza, na tunaomba kwa nguvu ya Mungu kuanzia leo tusikie wako polisi wamekamata. Ni kama sisi machifu tutapiga magoti, tutamwomba Mungu. Sehemu zote wenzetu wachungaji wote tupige magoti tumuombe Mungu. Serikali ipo, tushirikiane wote na serikali kwa njia zote. Hao watu au sivyo wajitokeze wenyewe, wanaweweseka nguo begani.
Pole nyingi sana kwa jamii nzima ya mkoa wa Mbeya kwa sababu tukio hili la kusikitisha na tukio zito la kuogopesha limetokea mahala hapa, lakini ni taswira ya mkoa wa Mbeya. Nipende kukupa pole sana ndugu yangu, rafiki yangu Dr. Mabula pamoja na familia yote kwa kumpoteza binti huyu ambaye sasa alikuwa anaelekea kwenye umri ambao na wewe kama mzazi ungeweza kujivunia na kumwegemea. Pole sana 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 Dr. Mabula pamoja na familia yote. Poleni sana. Kwa kweli tukio hili linapaswa kukemewa na vile vile kuona kwamba tunamshirikisha Mungu sana ili kilicho nyuma ya pazia hata kikapelekea hali hii kikome, na hao waliofanya haya basi Mungu akaweke mkono wake juu yao wakapate kile wanachokistahili, kwa sababu wamezima ndoto za huyu mtoto, wamezima ndoto za baba yake, wamezima ndoto za dada na kaka zake, wamezima ndoto za jamii ambayo ilikuwa inaishi naye.
Kwa hakika sisi kama
Ambao wote ni wadau wa rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan.
kampasi ya Mbeya
Naomba nikaribishe familia ya aliyekuwa mbunge wetu ndugu yetu Joseph Mbilinyi aka Sugu, mwakilishi wake alikuwepo hapa, tulikuwa na shemeji yetu mke wake alikuwepo hapa toka muda.
ya Chuo Kikuu cha Mzumbe tumepata pigo kubwa kwa kuondokewa na mwanafunzi wetu Shyrose Michael ambaye alikuwa akisoma sheria mwaka wa kwanza, alikuwa anaendelea kuingia mwaka wa pili.
Mwakilishi wa ndugu yetu Joseph Mbilinyi ni majirani tu hapa. Mwakilishi
Alikuwa katika level ya stashahada, maana yake kwa Kiingereza wanasema diploma.
yuko pale nyuma. Karibu,
Ufaulu wake ulikuwa mkubwa sana
karibu sana.
kwa mitihani ile ya mwaka mzima ya ile mwaka wa kwanza, na baada ya hapo alikuwa akifanya field katika mahakama ya mwanzo hapo Mbeya mjini.
Milele amina.
Serikali ya mkoa wa Mbeya imesikitishwa sana na kitendo hiki cha kinyama. Polisi wako kazini, wanafanya operation usiku na mchana kuhakikisha kwamba hawa wote waliohusika kufanya hiki kitendo cha kinyama dhidi ya binti yetu wanakamatwa na sheria inachukua mkondo wake. Ndugu zangu waombolezaji, waliofanya kitendo hiki ni watoto wetu, ni ndugu zetu, ni rafiki zetu, tunaishi nao. Sisi kama jamii ya Wanambeya, kila mmoja kwa nafasi yake ana wajibu wa kukemea, lakini pia kuisaidia serikali kuhakikisha kwamba watu hawa tunawapata haraka iwezekanavyo na wanapelekwa kwenye vyombo vya sheria.